Salimu kanisa katika jina la Bwana Yesu. Amen. Hivyo tunamshukuru Mungu wa mama mwanzilishi ndani ya mtumishi wake Emmanuel Kea Mzungu kwa nafasi hii ambayo ametupa. Maana nafasi hii tumefanya kupewa ni neema tu ya Mungu, si kwa sababu pengine tunastahili, kama mzee wetu Pastor Rimba anavyotushuhudia kila wakati kwamba tunaokolewa kwa neema kwa njia ya imani. Kwa hivyo tumeletwa, ni neema ya Mungu ambayo imetuvuta ili tukaweze kulisikia neno la uzima wetu. Lakini kabla hilo neno, kuna matangazo manne ya ndoa ambayo mawili ni mara yake ya pili na mawili ni mara yake ya tatu na ya mwisho. Amen. Leo tarehe 17 mwezi wa 10 mwaka 2021. Hii ni mara ya pili tunaitangaza ndoa baina ya ndugu Cedric Imoli Ajanga na dada Diana Lutela Simiyu. Ndugu anaishi Kahawa katika gatuzi la Kiambu. Alizaliwa Shamakhokho katika gatuzi la Vihiga. Baba yake ni Ruben Achanga Atea na mama yake ni Mshindi Achanga wa Shamakhokho katika gatuzi la Vihiga. Dada anaishi Ruiru katika gatuzi la Kiambu. Alizaliwa huko Sangalo katika gatuzi la Bungoma. Baba yake ni marehemu Haman Wanyama Simiyu na mama yake ni Beatrice Njabiha Mahanu wa Sangalo katika gatuzi la Bungoma. Ndoa hii inatarajiwa kuunganishwa siku ya Jumamosi tarehe 6 mwezi wa 11 mwaka 2021 katika kanisa la Miracle Revival Fellowship Pentecostal tawi la Kahawa. Leo tarehe 17 mwezi wa 10 mwaka 2021. Hii ni mara ya pili tunaitangaza ndoa baina ya ndugu Richard Musimbi na dada Florence Nakumiza. Ndugu anaishi Beach Village katika gatuzi la Bulambuli, Uganda. Alizaliwa Buhakanywinywi katika gatuzi la Bulambuli. Baba yake ni Deo Shitangi na mama yake ni Jennifer Harono wa Beach Village katika gatuzi la Bulambuli nchini Uganda. Dada anaishi Maluku katika gatuzi la Tingei. Alizaliwa huko Maluku katika gatuzi la Tingei. Baba yake ni Nelson Wetaka na mama yake ni Kate na Samali wa Maluku katika gatuzi la Tingei nchini Uganda. Ndoa hii inatarajiwa kuunganishwa siku ya Jumamosi tarehe 30 mwezi wa 10 mwaka 2021 katika kanisa la Miracle tawi la Sironko nchini Uganda. Leo tarehe 17 mwezi wa 10 mwaka 2021. Hii ni mara ya tatu na ya mwisho tunaitangaza ndoa baina ya ndugu Moses Karisa Masha na dada Naomi Juma Baya. Ndugu anaishi Witu katika gatuzi la Lamu. Alizaliwa huko Witu katika gatuzi la Lamu. Baba yake ni marehemu Karisa Masha Ndale na mama yake ni Margaret Kanze Gona wa Witu katika gatuzi la Lamu. Dada anaishi Kazonzo katika gatuzi la Kilifi. Alizaliwa huko Vitengeni katika gatuzi la Kilifi. Baba yake ni marehemu Emmanuel Mwaro Baya na mama yake ni Rahel Emmanuel Mangi wa Madamani katika gatuzi la Kilifi. Ndoa hii inatarajiwa kuunganishwa siku ya Jumamosi tarehe 23 mwezi wa 10 mwaka 2021 katika kanisa la Miracle Revival Fellowship Pentecostal tawi la Witu. Leo tarehe 17 mwezi wa 10 mwaka 2021. Hii ni mara ya tatu na ya mwisho tunaitangaza ndoa baina ya ndugu Jumaa Nixon Nduria na dada Grace Raso Kombe. Ndugu anaishi Mpeketoni katika gatuzi la Lamu. Alizaliwa Nyari Sokoke katika gatuzi la Kilifi. Baba yake ni marehemu Nixon Chika Nduria na mama yake ni Beatrice Kabunda Nduria wa Sokoke katika gatuzi la Kilifi. Dada anaishi Gede Malindi katika gatuzi la Kilifi. Alizaliwa huko Lamu katika gatuzi la Lamu. Baba yake ni Shida Kombe Nzai na mama yake ni Beatrice Furaha Dadu wa Gede Malindi katika gatuzi la Kilifi. Ndoa hii inatarajiwa kuunganishwa siku ya Jumamosi tarehe 23 mwezi wa 10 mwaka 2021 katika kanisa la Miracle Revival Fellowship Pentecostal tawi la Sokoke. Kama kuna neno au jambo lolote linaloweza kusababisha kuzuia kuunganishwa kwa yoyote katika ndoa hizi nne, tunaombwa kwamba neno au jambo hilo liwasilishwe kwa wazee wa kanisa walioko hapa makao makuu, ili maharusi wapate kusaidiwa wakaweze kuyaanza na kuyaendeleza vyema maisha yao haya mapya wanayoyaendea. Amen.